Karibu Mike T.
Nashukuru sana.
Hii Mnyalu ni Muhehe ama Mnyalu tu imekuwaje?
Mi nimezaliwa Iringa, kwa hiyo pale kuna Wanyalukolo, ndio jina la Mnyalu lilipotokea.
Ah. Kamwene.
Mnoge.
Ndauli. Ndi mnofuela.
Tumevamiwa.
Ah, lazima mvamiwe, salamu hizi ni ngeni mjini. Karibu sana, yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Mwanamuziki wa Bongo Flava, si ndio?
Ndio.
Aha, karibu sana.
Nashukuru.
Tunajadili nini kimetokea katika muziki huu mashuhuri wa Tanzania, muziki ghali kabisa. Mara yako ya kwanza kuja Crown?
Ni mara ya kwanza.
Ah, unajisikiaje?
Lakini yani imekuwa ni furaha kwangu kufika, na kitu ambacho kimenifurahisha mimi nimeanzia maisha mtaa huu. Yeah, nilivyotoka chuo nilikuwa nakaa opposite.
Ah. Mwaka gani huo?
2007. Yeah.
Ah, sawa sawa. Nyinyi wasanii wa zamani, Gen Z kama sisi wakikuona wanasema mbona bado kijana, na watu
Yeah.
Kwanza nilikuwa nataka kuuliza Mike T, mbona huzeeki jamani?
wanasema mzee wa zamani. Si ndio?
Chakula.
Ah, unakula nini?
Hiki kio.
Hiki hiki tunachokula sisi.
Hapana.
Unakula nini?
Yaani unajua ukiweza kucontrol chakula umecontrol kila kitu. Wanasema siku ya kwanza unavyojilisha ndio siku unachojipa sumu ama unajipa dawa. Yeah.
Kwa hiyo unakula nini? Mkalifya?
Hapana, yani ni mimi time ya kula kwa mfano saa 12 mimi mwisho
Ulanzi.
Ah.
kula saa 12 mwisho. Kwa hiyo zaidi ya hapo sili tena. Yeah.
Ah. Mike, wasanii wa zamani mnawafahamika kwa kutengeneza ngoma kali, hit song, kwa mfano ile ya Sintobadilika ya kwako ni ngoma ambayo inaishi mpaka leo. Mliwezaje kufanya hivyo na wasanii wa sasa wanashindwa wapi?
Sasa hivi kuna kitu kimoja kwamba kuna muziki wa biashara na biashara ya muziki. Ukiweza kufanya biashara ya muziki unaweza ukaishi, lakini ukifanya muziki wa biashara utakuwa kila siku imetoka mapiano unataka ufanye mapiano, umetoka nini unataka ufanye hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaenda kwa trend, lakini huishi kwenye kile kitu ambacho umezaliwa nacho. Ndio kuna tofauti hiyo. Kwa mfano kama zamani ukitaka kuangalia, si tulijimilikisha mikoa. Kuna Wagosi walikuwa Tanga, unakuta Mike T Iringa, akaja Kalipi unakuta alikuwa yuko kama polisi. Kila mtu ana staili yake ambaye amejimilikisha. Sasa hivi ukiwasikia wote they are sounding the same, kwamba imetoka mapiano wote unataka wafanye mziki wa aina. Sasa unashindwa kumtofautisha yupi ni yupi. Kwa hiyo kitu kikiwa kinasikika kwa wingi sana kinaboa kwa masikio ya watu. Ndio maana unakuta mziki unakuwa kama bubble gum. Utamu umeisha, imeondoka. Kesho unakuta mtu anatakiwa atoe nyimbo nyingine. Yeah.
Haya, Mike T, napewa taarifa kamera yako hii hapa.
Yeah.
Yeah, watapenda uadjust kidogo.
Watu hawakuoni bwana YouTube Mike T.
Okay. Yeah.
Ruki hapa anakuambia bwana vipi, mbona uzeeki?
Hapa wanakuwa
Watu wanashangaa mbona hatumuoni?
TX wenyewe anasema ageuke hivi tumwangalie. Namna fulani age go lakini age now.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unachotaka kutuambia Mike ni kwamba wasanii wa sasa hivi vijana wanafanya muziki, wanafanya biashara ya muziki, hawafanyi muziki wa biashara.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na nini sasa kinasababisha hivyo? Ni kwamba mziki wetu ule wa biashara haulipi?
Ni woga inakuwa kwamba mtu hataki kujimilikisha kitu cha kwake, anaona labda hakiwezi kuuza, lakini nadhani tunasema walaji wametulevya sana kwamba wengi wanapenda kile kitu ambacho kina trend. Kwa hiyo ukifanya kitu kinacho trend, ina maana utatrend kwa time ile tu, alafu utaondoka. Hauwezi ukafanya kitu ambacho kitaishi miaka mingi.
Aha, Singeli kwa mfano imekuja ilikuwa juu sana.
Yeah.
Sasa hizi kuna namna kama imeshuka, na ulikuwa ni mziki wetu tuseme. Ni kwamba na wenyewe biashara yake imeisha, publish imeisha utamu, ama tumekosa ubunifu?
Yeah. Hapana. Yeah. Kwenye singeli na nadhani kwenye jinsi ya kujipromote. Yani kuna njia ambayo kwenye promotion unajua wale soko lao kwanza liko mtaani. Sasa ni jinsi ya kuangalia kwamba mtaani tunapata hela vipi, alafu tutaenda international vipi, kwa sababu wakiisha tupiga hapa mtaani kwenda international ni rahisi sana. Ingawa kwenye international market wapo, lakini nadhani Wamejichukulia poa, sijui hawataki kufanya vitu vikubwa kama wanavyofanya watu wanaofanya Bongo Flava na nini, lakini wanatakiwa wafanye investment sana kwenye promotion.
Sasa huu ubadilikaji wa kutoka kwenye ule msingi wetu wa Bongo Flava na saizi tunafanya biashara ya muziki.
Yeah.
Ikitoka mapiano nitaimba, ikitoka style hii nitaimba, ikitoka style hii nitaimba. Hii ni faida ama hasara kwa afya ya muziki wetu?
Hasara kwa msanii husika, lakini si hasara kwa wanamuziki. Kwa sababu kwa muziki wenyewe, kwa sababu muziki utaenda utabadilika kila siku, lakini artist wataenda wanachokwa, wanachukuliwa wapya. Ndio maana unakuta kila siku artist mpya ana hit, huyu hapa anapotea. Kila siku anakuja mwingine, huyu anapotea. Kwa hiyo kwenye industry tunasema muziki utabaki pale pale, lakini artist watakuwa wanabadilika kila siku. Yeah.
Mike T, mimi na swali kuhusiana na utunzi.
Yeah.
Zamani BASATA ilikuwepo, si ndio?
Yeah.
Mbona mlikuwa hampati kesi sana kama wasanii wa sasa hivi kuhusiana kwenye swala la utunzi wa mashairi?
Mimi nasema walaji ndio.
Tena tuanze na wewe kwa sababu ukisikiliza hata kama Mnyalu ni unajisifia, si ndio?
Yeah.
Lakini leo kijana akiandika wimbo wa kujisifia mnatafutana. Kwa nini mlikuwa hamuitwi na kipi kifanyike?
Ni content tu nadhani tunakosa. Kwa mfano kama mimi nafanya album sasa hivi, nadhani itakuwa the last album natoa mwakani. Yani nimeandika the same kama ninavyoandika zamani. Ni content tu. Unaandika kuhusu nini, na cha kwanza huwa najiuliza kwamba huu muziki wangu mtoto wangu atakuja kusikiliza baadaye. Cha kwanza huwa najiuliza hicho. Kwa hiyo ni kwenye content tu. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukishajua kwamba mtoto wangu atatakiwaje ajue baba au mama alikuwa anafanya nini, uwe na aibu sebleni anasikiliza mziki wako, inabidi ujiangalie na unaandika nini.
Itakusaidia.
Yeah.
Tukibaki hapo kwenye utunzi, ni miaka zaidi ya 20 leo tunakaa na Mike T, lakini najua Treyzah akipiga Sitobadilika kila mtu atainuka huko aliko.
Yeah.
Ule uhai wa muziki wa zamani ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tunapambana na trends sana. Kama msanii mkongwe, unawapa ujumbe gani hawa wasanii wa sasa hivi ambao wamekuja kwenye maziwa na mayai, asali, lakini kazi hazidumu muda mrefu?
Mimi ndabaki pale pale. Kitu cha kwanza, unajua kuna kukurupuka ile kufanya kazi. Mziki unatakiwa ukutunze, yani ukutunze, nyimbo moja ikutunze miezi 4 5 kabla hujatoa nyimbo nyingine, lakini sasa hivi wiki 3 tu nyimbo inakuwa imeshaondoka. Yani mtu anajali sana kwamba nimepata viewers milioni 1, amejisifia, baada ya milioni 1 then what?
Nimeingia kwenye trend
Then anaondoka, inabidi afanye kitu kingine. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuangalia content. Kwa mfano, mimi naweza kusema kuna siku nilikuwa naangalia, mimi project yangu inaitwa Juzi Jana na Leo. Nimeshirikiana na artist wa zamani, generation ya pili na generation hii mpya.
yetu.
Kwa hiyo hii mpya nilikuwa naangalia na waletaje kwangu. Sitaki nitoke kwenye misingi ya kwangu. Kwa mfano na nyimbo na Rapture. Rapture ni storyteller, mimi ni storyteller.
Mzuri sana.
Kwa hiyo nilitengeneza kitu ambacho Rapture anaongea kuhusu mimi mtaani wananiongeleaje, kwamba nimefulia sisikiki kwenye yani kabisa, lakini anaongelea generation ya zamani ambapo wanajaribu kubadilika kuja kwenye mziki wa sasa hivi, afu wanafeli, wakwao unaondoka. Yani mtu anataka, amesikia mapiano, mtu wa zamani anataka afanye naye mapiano wakati hau suit kwake. Unajua mziki wa sasa hivi it's all about umerekodi studio, ukienda kwenye stage unaonyesha nini? Wengi wa zamani kwenye stage performance ni zero, hawajui kucheza, hawajui kuperform vizuri, ukiwapa live band hawawezi.
Wazee wa playback.
Yani ni asilimia kubwa. Sasa lawama tunakuja kuleta kwa DJs, lawama tutaleta kwa promoters na nini. Kwa hiyo tunakuwa na stress. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuja kugundua ni kwamba ninavyoshirikiana na artist wa sasa hivi ni mweke kwenye position gani ambayo tutakuja kumerge. Sio nataka kufanya tu featuring na mtu ambaye Hatuwezi tukakutana katikati tuka break even.
Mm.
Yeah.
Hapa Crown tuna utaratibu wa kuwapa maua wanamuziki wa Bongo Flava. Tunafahamu Mike na wengine mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na ule muziki wetu kutokea huko mwanzo mpaka hivi sasa.
Yeah.
Ungetamani kuona nani anapewa maua yake?
Mimi bwana, labda naweza nikawa niko tofauti kidogo na juzi nimekaa nilikuwa nasikiliza sana muziki, nikaja nikagundua napenda watu wa storytelling, lakini napenda watu wanaofanya inspirational songs, na nilijikuta tu nimeangukia kwenye gospel.
Mm. Mm. Uh-huh.
Lwaga nikampa maua yake, yani nilijikuta nimefika nikasema fulani anaufanya mziki wa gospel unakuwa so easy, yani unajua unakaa unasikiliza, unajua kuna ile elimu unapewa bila kutishwa, bila kufanya nini, unajikuta una dance, unafanya nini, yani elimu inakuingia, neno linakuingia, ila unajikuta umedance, umefly, umefanya nini.
Wow. Mm. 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 Mm.
Nilijikuta nimempa maua yake huyo mtu, yani nimempa 100%.
Mm. Yeah.
Yeah, na lakini kwenye Bongo Flava mimi always nakuaga na kigugumizi kwa watu wawili.
Wow. Bongo Flava. Mm.
Mtu wa kwanza ni Profesa, mtu wa pili ni Sugu.
Mm.
Sugu ndo aliyenifanya mimi nikaitwa Mike T, aliyenibadilisha vitu vingi sana na kuweza kufanya mpaka leo hii inajulikana.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine alinionyesha vichochoro, mwingine ana hits nyingi sana. Yaani Profesa ana hits nyingi sana.
Tumempa maua yake ya Bongo Flava hapa, tumepiga ngoma zake wiki nzima, alivyokuja mpaka Treyzah alikuwa anachanganyikiwa nipige nini sasa.
Yeah. Ana ngoma na ngoma za kutosha. Yaani ni mtu ambaye hata mimi nilikuwa naingia studio na kuwa namuwaza, yani kwamba mimi ngoma zangu mbili ya kwake moja. Yeah.
Kuna mlinganisho sasa hivi unaendelea, niliona mjadala kwenye mtandao wa X, watu wanalinganisha wasanii wa zamani na sasa hivi, kwa mfano Zuchu na Lady Jaydee, na ulikuwa mjadala mkubwa sana. Unadhani hii mijadala ina lengo la kujenga au kubomoa?
Sometimes ni nadhani watu wanajifurahisha. Unajua content creating, mtu akitengeneza content, mimi tuseme niwe muwazi, nilimwambia hata aliyekuja kuwa crush baadaye Wakazi, nikamwambia Wakazi, hivi what if usianzishe kipindi cha TV ama kwenye nini ukawa, maana Wakazi anaweza kabishana na dunia nzima.
Na hachoki.
Na dunia nzima yani
Wakazi huo ushauri alishapewa akakataa.
Na kosi cha kusema.
Lakini nadhani amezaliwa kufanya vile na alibishana sana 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 ya, lakini mimi
Kabisa. Niliona amefukua mpaka makaburi ya Zanzibar huko wapi.
yani ni issue. Kwa hiyo kufananisha it's okay, lakini sidhani kama unaweza ukafananisha artist wa zamani na sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi kwanza kuna njia nyingi za kujipromote, kufanya nini na nini, yani tuko tofauti.
Mm.
Hata tukisema kwenye content, mimi naweza nikasema mtu ambaye nafananishwa naye wa sasa hivi ndio tunaweza tukakaa, lakini nikamwambia after 10 years mimi nitaendelea kusikika, wewe utakuwa out.
Mm.
Nitamwambia ukweli ndio utabaki hapo.
Mm.
Na akiangalia mimi ngoma nimetoa lini mpaka leo nakuja kufananishwa naye na bado zangu zinalia, yeye nikimhesabia ule muda hawezi akasustain muda ambao mimi nakaa.
Fact.
Mm.
Umetuambia kidogo hapa kuhusiana na album. Binafsi natamani nisikie zaidi.
Yeah.
Umesema inatoka mwakani, ila interval kipindi kimekuwa kirefu kupata kitu kipya cha Mike T.
Yeah. Yeah.
Natamani kwa kijana Gen Z kwanza ajue umekuwa kimya kwa muda gani. Ajue tu na bado tukipiga goma atasimama acheze.
Ni miaka
Mm.
Tujue umetoa goma, I mean mara mwisho umesikika rasmi au kutoa kitu ni kwa muda gani, na hii kazi mpya tuitarajie lini?
Nadhani mimi mara ya mwisho nilizuiwa. Mimi kuna kampuni ya simu nilikuwa nafanya kazi, lakini kilichonitokea ni kwamba niliitwa na kampuni pinzani kwenda kulaunch product nyingine.
Mm.
Mimi niliitwa kama mwanamuziki, sio mfanyakazi wa hiyo kampuni nyingine. Kwa hiyo nilipofika kule nilivaa jezi za kampuni nyingine.
Oho.
Kwa hiyo kwenye mkataba wangu ikabidi waongeze, siruhusiwi kufanya muziki as long as niko kwenye hiyo kampuni.
Mm. Ah.
Yeah. Kwa hiyo nilisimama for almost 10 years.
Wow.
Mm.
Ilikuathiri vipi kwenye usanii wako?
Maokoto alikuwa mengi sana mpaka akakubali kuacha muziki.
Waliongeza hela, alafu nikaambiwa ni stop kufanya hivyo kwa sababu mi nilichosema ni kwamba hii inafanya kama a side work ambayo inalea familia yangu, naweza nikafanya moja mbili tatu, mshahara ninaopewa hautoshi.
Aha.
Kwa hiyo ndo kilichotokea.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hakukuwa na hasara yote.
Ah.
Hasara ilikuwepo kwa sababu maokoto kwenye mziki ni marefu. Kwa hiyo unajua hawawezi wakafikisha ile amount ambayo unaipata kwenye mziki.
Mm.
Definitely nikasema ni heshimu kwa sababu mziki nasema huwa ni seasonal business.
Mm.
Unaenda, utashuka, unaondoka, lakini kazi itabaki pale pale.
Miaka 10 bila kutoa muziki wowote tena ndani ya kifungo. Hapa hiyo miaka 10 kuna vitu vimetokea. Kuna streaming platform, YouTube imepata
Mm.
Of course.
nguvu, mapromota, mashow. Ile ilikuwa inakuweka kwenye wakati gani kukosekana kwenye hiyo kitu? Na unaona wasanii wenzako wa zamani walijaribu kwenda na hiyo speed ili kupata hizo sehemu.
Lakini umeona wangapi wamesurvive? Kwa sababu kama city yako iko pale, iko pale na utaikuta tu.
Mm.
Na almost kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa ni kuishi bila skendo, bila nini, yani uweze ku maintain status. Ndio maana mimi naweza kusema sio mtu wa kutoka sana, sio mtu wa kutoka, yeah.
Wanyalu ndo tulivu.
Tunakesha kilabuni kimya.
Msimzungumzie Treyzah
Wanyalu ndo tulivu.
Yeah, kitaka hivyo jifiche ndani, fanya mambo yako, hata ipite miaka mingapi, lakini utaenda kuanzia pale ulipoishia.
Sisi wanzuki wetu ah. Mm. Sasa Mike, umejipanga vipi katika kurudi sasa hivi?
Ndio maana umeona nilichokifanya cha kwanza ni kumix watu
Mm.
kwenye hiyo album inayokuja.
wa zamani, wapya na saizi, alafu kutengeneza fusion ambayo na content ambazo zitaendana na watu wa generation zote tatu.
Ah, mimi pia naimba Mike. Naomba collab. Na wimbo wangu unaitwa Hujambo, nitakupa alafu.
Unakaribishwa, lakini na tulichokifanya ni producers tunafanya wa zamani na wapya, ila karibia 75% Gachi ndio kahusika sana, alafu kuna Master J amefanya na P-Funk yupo.
Hey. Hapo kwenye producers wa zamani, kwa nini watayarishaji wa muziki wa zamani wamekuwa untouchable, kwepekable, unfoundable? Kwa nini? Najua wako wengi sana.
Wako wengi. Ukitaka kuangalia wengi walikuwa kama nao ni wanamuziki, kwa hiyo ilikuwa it's so easy, akikwambia kitu unamsikiliza, alafu wengi walikuwa umri wametupita, kwa hiyo hata ukifika studio anaweza akakubadilisha. Yani kwa mfano ukitaka kuangalia mi wakati na record Sintobadilika nilikuwa na shida R na R. Master J alitaka kuniua siku hiyo, yani anajua kabisa hapa tunaenda kutengeneza a big hit, lakini unajikuta kama wewe unafanya vitu tofauti. Kwa hiyo alikuwa mkali sana, alikuwa mkali sana studio.
Mm.
Hapo umelipa, sio kama unafanya bure, umelipa, lakini anakuchenjia. Ni tofauti na sasa hivi unakuta artist ndio ana power kuliko producer.
Mm.
Yani anamuelekeza nini cha kufanya. Producer anaweza akawa na idea za kwake, lakini amefungwa mikono
Unahisi hiyo inaathiri ukuaji wa muziki wetu?
yeah, sana, kwa sababu mimi ninachopigania sasa hivi, afu after all mimi ni mwenyekiti wa wasanii wa Bongo Flava Tanzania.
Oh.
Ah.
Kwa hiyo kitu ambacho na fight nacho ni kwamba kwenye issue ya endapo tutaanza kulipwa mirabaa mingi, watu ambao wafaidike ni producers na tuseme hawa composers, writers na nini, kwa sababu sisi performers hatuna chetu. Ukiangalia kwenye mirabaa anayefaidika ni producer, composer, yule writer aliandika ndio anapata hela. Sasa hawa kama watapata hela nyingi, kwa nchi za Kiafrika hela ni heshima, sio nguo, ni heshima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiwa na hela nyingi, ina maana artist atamsujudia nani, producer.
Mm. Muda unatutupa mkono.
Lakini hii
Tuna kama dakika 2. Temidai, una swali fupi sana lakini mimi natamani nimsikie Mike akituimbia. Kimya miaka 10 bwana, sio mchezo.
Mi swali langu fupi na nadhani litaendana na kuimba kwenye albamu yako ya Sitobadilika ilikuwa ina side A na side B.
Aha.
Yeah.
Side A ilikuwa na nyimbo 4 na side B nayo ilikuwa ina nyimbo 4.
Yeah.
Na katika hii album nyimbo 5 zilikuwa za kushirikishwa.
Yeah.
Alafu nyimbo 3 zilikuwa umeimba peke yako.
Kwanza mimi nilikuwa naomba top 5 kwenye hii album yako hii ya Sitobadilika, alafu tuambie kwenye album inayokuja tutegemee collab nyingi zaidi kuliko single.
Kwanza naweza kusema kwenye album inayokuja ina collab nyingi, ndio maana inaitwa Juzi Jana na Leo, kwa sababu nimechukua artist wa zamani, wa katikati na Generation Z hawa sasa hivi.
Okay.
Album kwa mfano kama hiyo ya Sintobadilika, mimi siwezi nikasema na top 5, mimi na waga na top 2 ama ikizidi sana top 3. Yani kwamba nilikuwa na nyimbo ya Sifa Inogela, nilikuwa na nyimbo ya Sintobadilika na Nampenda Nani. That's ndio zilizonifanya mimi nikawa respected sana Iringa.
Na ile uliyofanya na Banana?
Banana ni kwenye album nyingine ni ya Cheni.
No.
Yeah.
Na humu kwenye hii album kwenye side A pale kuna wimbo unaitwa Sirikali, ulimshirikisha Tony Nice.
Serikali. Tony Nice.
Tony Nice ana nafasi gani kwenye maisha yako ya muziki?
Tony Nice ndio aliyenifundisha kuandika lyrics. Yeah, yani yeye ndio alinifundisha kwa unaandika hivi. Na ndio maana ukinisikia mimi na Tony Nice tuna sound the same.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mike, basi tupe kidogo, tubariki bwana.
Tubariki.
Miaka 10 si mchezo.
Yeah. Nimekaa kimya siku moja mbili tatu tu, nimegeuka topic ni midomoni mwa watu, kila mmoja anaongea kile kilicho chake, anachonga na longa watu wake wacheke. Wanasema limebakia jina, mimi kwenye usanii kitu kipya misina. Wanaongea sababu hawayajui, hawahoji kujua sababu nini. Wanaandika start of the ending, halafu tukikutana they just pretending kuwa ni watu safi, pisi kichizi. Kila day nisipotokea wananimisi, wanahisi mimi nimeshuka kimuziki, sababu siku hizi redioni sisikiki, findufiki. Wanyakyusa wanajiuliza.
Imani umepelekwa nyumbani nini?
Sasa hilo swali bwana, ndio maana tumekuambia Wanyalu tuna mambo mengi.
Mambo ya findu fiki. Treza, hebu acha kubania vitu.
Tugayasida bwana. Tuweza hata biti bwana.
Acha kubania vitu Treza. Gen Z jamani.
Hata kama mnyalo
Namna hiyo.
hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo unatokea gazetini, na wasisi tobadilika.
Ya kwako hiyo sasa Mike TEE.
Yeah.
Kama zamani.
Yeah. Yeah. Wana malenga wanalia machozi ya kuhofia, wakidai muda wa mabadiliko umewadia. Mnyalu kutengana na nduguze kisamali, kujiona fahali apitapo kila mahali. Baba mama maswali, mpenzi naye maswali, jamii ya Kinyalu yote imejaa maswali. Je, ni
Saizi nimeelewa kwa nini umesema Professor J.
yeah.
Umeona?
Nimeelewa kwa nini ulisema Professor J.
Yeah. Yeah.
Sawa. Kwa sekunde 30 nimesikiliza mashairi yako hapa ulivyotupa, sijui ndio freestyle ama kuna wimbo, mimi ni Gen Z, lakini ni mashairi ambayo yanajenga sana.
Yeah.
Unamwambia nini mwanamuziki wa kizazi chetu cha leo? Maana mashairi yao kidogo kuna mushkeli.
Tashtiti.
Cha kwanza ni kuangalia kwamba after 10 years ndaweza kusikiliza mziki wangu. Alafu kingine ni kwamba je, muziki ninaofanya naweza nikaimba kwenye jamii aina gani? Kwa sababu unaweza ukawa mtu mzima alafu ukaambiwa twende kwenye party ya wazee, sasa ukaimbe, unajikuta unakosa hata nyimbo ya kuimba. Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia hivyo, alafu cha pili kuangalia kwamba BASATA sio watu wa kufungia nyimbo, sio wa kufungia, kwa sababu ingekuwa kila mtu anaambiwa apeleke nyimbo ndio itoke, artist wengi wa sasa hivi wasingetoa nyimbo. Kwa hiyo ni kuangalia tu we mwenyewe kujitathmini ndani kwamba hichi ninachokifanya jamii yetu ya Kitanzania ndio inachokihitaji. That's all.
Asante, mimi nimeondoka na paragraph ya mwisho ya kujitathmini. Asante sana Mike TEE kwa kuja
Asante.
Crown Media.
kwenye Kasri la Kikeke.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.